ABUU JADAWI Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana ila almustaqimi sirata wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa huwa alladhi faddala baina almasajid ribata wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu المنزل عليه والله جعل لكم الأرض بساطا والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا Muhammad وعلى آله وأصحابه الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma, jemedali wetu, amiri jeshi wetu mkuu, mtukufu wetu wa darja, mtume wetu Muhammad pamoja na ahli zake na masahaba wake kwa ujumla. Baada ya shukurani zangu za awali, nizirejeshe tena shukurani zangu za dhati kwa mara nyingine kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia na kutuwezesha na kutupa taufiki tukaweza kukutana kwa mara nyingine katika kikao hiki kitukufu, kikao cha dhikri, kikao cha dua. Miongoni mwa mambo ambayo husifiwa mwanadamu ni kuitumia pumzi yake vizuri, kuitumia katika kumtaja Mwenyezi Mungu, kuitumia katika kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mmoja katika watu wenye hekima anasema, kaifa tafrahu bidunya wa ladhatiha ya man tuaddu nafasu wal lafadhu, vipi unaifurahia dunia na starehe zake, wewe unayehesabiwa pumzi na matamshi. Pumzi yoyote anayoipumua mwanadamu inahesabiwa, matamshi yoyote anayoyatamka mwanadamu yanahesabiwa. Ikikamilika idadi ya pumzi uliopangiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupumua katika mgongo huu wa ardhi, ina maana maisha yako yamefika mwisho. Ikikamilika idadi ya maneno uliopangiwa kuyatamka na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kadhalika maisha yako yamefika mwisho. Nini tunachojifundisha hapa? Tunajifundisha tuzitumie pumzi zetu vizuri, lakini pia tuyatumie maneno yetu vizuri. Tuzitumie pumzi katika kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuzitumie pumzi zetu katika kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuzitumie pumzi zetu katika kuzungumza maneno mazuri, maneno ambayo ni dhikri, ni utajo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini maneno ambayo iwe ni dua ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mimi na nyinyi tuliofika mahala hapa tunatumia fursa tuliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vizuri, kwa sababu tuko tayari kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuko tayari kumuomba Allah Tabaraka wa Ta'ala. Na mimi nataraji kila mmoja alofika mahala hapa Mwenyezi Mungu anakwenda kumtengenezea yake. Tusemeni amin. Amina. Tusemeni tena amin. Amina. Ndugu zangu, innahu laisa hunaka ba'da tilawati alqur'ani alkarim ibadatan tuaddi billisani afdalu min dhikri llahi subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika hakuna baada ya kisomo cha Qur'ani ibada inayotekelezwa kwa ulimi iliyo bora mno kuliko kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa raf'u alhawaij bil ad'iyati alkhalisati ilayhi, lakini hakuna ibada iliyokuwa bora kama kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akutatulie shida zako kwa dua zilizotakasika, kwa dua zisizokuwa na shirki. Na leo sisi hapa tuko tukimuelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala moja kwa moja kwa dua zilizo safi, kwa tunafanya lililo bora kabisa. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atukidhie haja zetu, lakini atutakabalie dua zetu. Tusemeni amin. Amin. Tusemeni tena amin. Amin. Waqad bashara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na ama kwa hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam amempa bishara njema arrajulu alladhi ulhima duau, mtu ambaye amepewa ilham na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kuomba dua. Ili uwe ni mmoja miongoni mwa wale wanaohudhuria katika vikao vya dua, lazima upewe ilhamu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mtu yoyote ambaye amepewa ilhamu na Allah ya kufika katika vikao vya dua kama hivi, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam amempa bishara. Lakini ni bishara gani hiyo aliyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Mtume amembashiria annahu minal marhumin, ya kwamba mtu huyo ni miongoni mwa waliorehemewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ukipata rehma za Allah, umefanikiwa kwenye afya, umefanikiwa kwenye mali, umefanikiwa kwenye biashara, umefanikiwa kwenye ndoa, umefanikiwa kwenye kazi na mambo mengine chungu mzima yanayotaalaki na maisha. Kwa hiyo ukijiona wewe umepewa ilhamu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kuhudhuria katika vikao vya dua kama hivi, basi jua kwamba wewe umebashiriwa na Mtume ya kwamba ni miongoni mwa watu waliorehemewa. Na bishara hiyo aliitoa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, man futiha lahu minkum babu duai futihat lahu abwabu rahma, yoyote miongoni mwenu atakayefunguliwa mlango wa kuomba dua, basi mtu huyo atakuwa amefunguliwa milango ya rehma. Ukishafunguliwa milango ya kuomba dua, ukawa unajikuta wewe unahudhuria sana kwenye majlisi za dua, basi jua pia umefunguliwa milango ya rehma. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni miongoni mwa watu wenye kurehemewa. Tusemeni amin. Amina. Tusemeni tena amin. Amina. Wa annahu mahfudhu bihifdhillah, na yeyote ambaye amepewa ilhamu ya kuomba dua, huyo amehifadhiwa na hifadhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa mar'iyun biri'ayatin khassa, lakini amepewa ulinzi maalum. Takunu baina yadaihi kasilahi allati yuqatilu bihi al-a'da, ulinzi ambao unakuwa mbele yake ni kama silaha anayoitumia kupigana dhidi ya maadui. Kwa dua tunazoziomba hapa, hii ni silaha ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia ili tuweze kupigana kwa silaha hizi dhidi ya maadui zetu. Na mimi ninaamini tunakwenda kushinda biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Tusemeni inshallah. Inshallah. Tusemeni tena insha Allah. Inshallah. Ndugu zangu, siku zote tumekuwa tukielezana juu ya dua kubwa ambayo tunataraji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitujalia tutaifanya mapema tarehe 8 ya mwezi wa 10 mwaka 2023. Itakuwa ni siku ya Jumapili kuanzia majira ya saa 12 alfajiri mpaka saa 7 mchana. Na mwezi wa 10 si mbali. Mwezi wa 10 si mbali. Leo ni tarehe 26. Tumebakiwa na siku 4 tu, tayari tunaingia mwezi wa 9. Tutakuwa tunahesabu wiki 4. Kwa hiyo kujiandaa mapema ni jambo muhimu. Tunaambiwa alwaqtu kasaifi idha lam taqta'uhu yaqta'uk. Wakati ni kama vile upanga, usipoukata utakukata. Kwa hiyo kuchelewa chelewa, hatimaye kadi zinamalizika na chupa tulizoziandaa ambazo zitashiriki katika kisomo cha Ahlul-Badri na zenyewe zitaisha. Hatimaye unajikuta unashiriki dua tupu. Na mimi nisingelipenda jambo hili limtokee yoyote miongoni mwenu. Kwa hiyo tuchukulie umuhimu wa kujiandikisha, kama ni kwa ajili ya kushughulikia mwili wako na kuyarejesha matatizo yatoke kwenye mwili wako yaende kule yalikotumwa, na kupata kinga ya mwili upatiwe chupa moja. Na kama unahitaji kuishughulikia nyumba yako, kumaliza mauzauza yaliyoko ndani ya nyumba na kurejesha uadui urejee kule ulikotoka na kupatiwa kinga kwenye nyumba yako, basi upatiwe chupa 4. Itafikia wakati hizi chupa 4 hazitopatikana tena, kwani kuziandaa kwake ni shida, ni tabu. Inatuchukua taklifa kubwa kuziandaa chupa hizo. Kwanza tunaandaa maandishi, lakini pia tunaandaa dawa zinazokaa ndani ya chupa. Kwa hiyo jiandikisheni mapema. Leo nitaelezea muundo wa dua ya Ahlul-Badri, namna itakavyokuwa, na hii ndiyo kawaida ya kituo chetu. Unaelezwa kwanza namna ya dawa ilivyo, ndio unakwenda kuitumia. Unaelezwa namna dua ilivyo, ndio unahudhuria katika dua. Kwa nini tunafanya hivyo? Ili kila mmoja awe na imani na kile anachokwenda kukifanya, awe na yakini na kile anachokwenda kukifanya. Tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka 2023, dua yetu tutaianza kwa kutamka maneno haya: la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Maneno haya yatasemwa mara 313. Nini maana ya maneno haya? Tunampwekesha Mwenyezi Mungu, na hii ni kuashiria kwamba anayekwenda kuombwa ni nani? Ni Allah tabaraka wa taala. Hapa tunaitafuta ikhlas. Maana ya maneno haya, hapana mola mwenye haki ya kuabudiwa isipokuwa Allah peke yake asiyekuwa na mshirika. Yeye ndiye mwenye ufalme na yeye ndiye mwenye kutoa uhai na yeye ndiye mwenye kufisha na yeye juu ya kila kitu ni mweza. Maneno haya siku hiyo yatatamkwa mara 313. Kisha tutasema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Maneno haya tutayatamka mara 313. Maana yake ni nini? Hapa tunamsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Bado tunatafuta ikhlas katika dua tunayokwenda kuiomba, tukimaanisha kwamba hakuna katikati yetu hapa baina yetu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa ni maombi ya kumwelekea moja kwa moja yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tutasema subhanallah, utakasifu ni wa Allah, walhamdulillah, na shukurani zote ni za Allah, wala ilaha illa Allah, na hapana mola mwenye haki ya kuabudiwa isipokuwa Allah, wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, na hakuna ujanja wala nguvu isipokuwa kwa Allah aliye wa juu, aliye mtukufu. Maneno haya tutayazungumza mara 313. Lakini neno la tatu tutasema laisa laha min dunillahi kashifa. Neno hili litatamkwa mara 313. Lina maana gani neno hili? Maana yake hakuna mwenye kuondosha balaa kinyume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama unayo maradhi, hakuna mwenye uwezo wa kuyaondosha maradhi hayo isipokuwa Allah. Kama una nuksi, hakuna mwenye uwezo wa kuziondosha nuksi hizo isipokuwa Allah. Kama una miguso ya kishetani, hakuna mwenye uwezo wa kuiondosha miguso hiyo ya kishetani isipokuwa Allah. Una vifungo kwenye mali, kwenye biashara, kwenye ndoa na kadhalika, hakuna mwenye uwezo wa kuyaondosha mabalaa hayo isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Ndio maana tutasema laisa laha min dunillahi kashifa, hakuna mwenye uwezo wa kuyaondosha mabalaa kinyume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maneno haya tutayatamka mara 313. Kisha tutasema sayaj'alu Allahu ba'da usri yusra mara 313. Nini maana ya maneno haya? Sayaj'alu Allahu ba'da usri yusra, atajalia Mwenyezi Mungu baada ya uzito wepesi. Atajalia Mwenyezi Mungu baada ya dhiki faraja. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala mahala popote penye uzito Mwenyezi Mungu aweke wepesi. Ikiwa kuna uzito kwenye afya, Mwenyezi Mungu ajalie wepesi. Ikiwa kuna uzito katika milango ya mali, basi Allah ajalie wepesi. Ikiwa kuna uzito katika biashara, Mwenyezi Mungu ajalie wepesi. Ikiwa kuna uzito kwenye jambo letu lolote lile linalofungamana na maisha, basi Mwenyezi Mungu ajalie wepesi. Ndio maana ya kuyatamka maneno haya, sayaj'alu Allahu ba'da usri yusra, atajalia Mwenyezi Mungu baada ya uzito wepesi. Yatatamkwa maneno haya mara 313. Lakini pia tutasema ya mufarriju farja, ya mufarriju farja, ya mufarriju farja. Maneno haya pia tutayasema mara 313. Nini maana ya mufarriju farja? Tunamuita Allah Subhanahu wa Ta'ala, ewe mwenye uwezo wa kuwafariji watu kutokana na matatizo na kuwapa faraja. Hapa tunahitaji faraja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, faraja katika afya, faraja katika mali, faraja katika biashara, faraja katika ndoa, faraja katika kazi. Tutasema ya mufarriju farja mara 313. Lakini pia tutasema salamun qawlan min rabbir rahim mara 313. Nini maana ya salamun qawlan min rabbir rahim? Yani amani ni neno litokalo kwa Mwenyezi Mungu mlezi mwingi wa huruma. Ni nani asiyependa amani? Kila mmoja yuwapenda amani. Leo tunafanya makongamano yetu ya dua kwa amani, kwa sababu ipo amani. Lakini pia tunafanya biashara zetu vizuri kwa sababu ipo amani. Tunakwenda katika mishughuliko yetu mbalimbali kwa sababu ipo amani.
Leo amani ikikosekana, haya tunayoyafanya yasingefanyika. Kwa kulizingatia hilo, ndiyo maana ikawepo kauli hii, salamun qawlan min rabbir rahim. Amani ni kauli itokayo kwa Mola mlezi mwingi wa huruma. Maneno haya tutayazungumza mara 313. Kisha tutasema rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin mara 313. Mola wangu usiniache mpweke na wewe ni mbora wa wenye kurithiwa. Maneno haya aliyazungumza Zakaria kama sikukosea, na ikawa ni sababu ya Mwenyezi Mungu kumpa mtoto. Rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin, Mola wangu usiniache mpweke na wewe ni mbora wa wenye kurithiwa. Maneno haya tutayazungumza mara 313 tukimuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala asituache wapweke kwenye shida tulizo nazo. Lakini pia tutasema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin mara 313. Kisha tutasema rabbana dhalamna anfusana fa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Nini maana ya maneno haya? Mola wetu, tumezidhulumu nafsi zetu, kama haukutusamehe na kutuhurumia tutakuwa ni miongoni mwa watu wenye kupata hasara. Hivi ni nani kati yenu hajawahi kufanya dhulma? Kila mmoja miongoni mwenu anayo dhulma aliyoifanya, na dhulma yoyote unapofanya kumfanyia mwenzio, yawezekana ikawa ni kipingamizi, ni kiziwizi cha kujibiwa dua yako. Sasa ili visiwepo viziwizi hivyo, dua zetu zisikutane na pazia, ndio maana tutayatamka maneno haya, rabbana dhalamna anfusana fa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Mola wetu, tumezidhulumu nafsi zetu, kama haukutusamehe na kutuhurumia tutakuwa ni miongoni mwa wenye kupata hasara. Tutayazungumza maneno haya mara 313. Hivi unadhani dua inayoanza kwa mpangilio huu inaweza ikafeli? Yoyote anayeomba dua kwa mpangilio huu anaweza akafelishwa na Allah? Haiwezekani. Dua tunayokwenda kuiomba si dua ya kawaida, ni dua ambayo inasomwa kwa mpangilio uliokamilika. Tena ni dua ambayo imetimiza adabu zake, lakini imetimiza nguzo zake na imejiepusha na vitenguzi vyake. Kwa tunajua madhambi huwa yanazuia dua, na kwa kuwa madhambi yanazuia dua, ndio maana limewekwa neno hili, rabbana dhalamna anfusana fa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Mola wetu, tumezidhulumu nafsi zetu kwa kufanya madhambi, kama haukutusamehe na kutuhurumia tutakuwa ni miongoni mwa watu wenye kupata hasara. Maneno haya tutayatamka siku hiyo mara 313. Lakini pia tutasema rabbi anni masani yadhurru wa anta arhamur rahimin. Mola wangu, nimefikwa na balaa, nimefikwa na mtihani, na wewe ni mrehemu wa warehemu. Maneno haya aliyatamka Nabiyullahi Ayuba alipokuwa na maradhi. Maradhi yamemtafuna ngozi yake ya mwili na nyama yake ya mwili mpaka amebakia skeleton. Likipiga jua huku mionzi yake inatokea upande wa pili. Lakini ni siku moja tu Nabiyullahi Ayubu alisema rabbi anni masani yadhurru wa anta arhamur rahimin. Mola wangu, kwa hakika mimi nimeguswa na balaa, nimeguswa na mtihani, na wewe ni mrehemu wa warehemu. Pale pale Mwenyezi Mungu akamjibu, akamuondolea matatizo alionayo kama tulivyoelezea katika siku zilizopita. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuelekeza mti pamoja na kinywaji, Namna atakavyotumia, na ikawa ni sababu ya Nabiyullahi Ayuba alayhi salam kupona maradhi yake na afya yake kurejea kama ilivyokuwa mara ya kwanza. Sharabun baridun mughtasul, Mwenyezi Mungu akampa kinywaji safi kabisa, ikawa ni sababu ya matatizo yake kuondoka. Kwa tutasema rabbi anni masani yadhurru wa anta arhamur rahimin mara 313. Lakini pia tutatamka wayamkuru Allahu wallahu khairul makirin. Maadui wanapofanya vitimbwi, Allah anapindua vile vitimbwi vyao, na Mwenyezi Mungu ndiye mbora wa wenye kupindua vitimbwi. Mchawi anapokuroga wewe kisha kufanyia vitimbwi, sasa unamuomba Allah apindue hivyo vitimbwi, kwani yeye Allah ndiye mbora wa wenye kupindua vitimbwi. Maneno haya tutayatamka mara 313. Lakini pia tutasema wa makaru wa makara Allahu wallahu khairul makirin, na wakafanya vitimbwi maadui na Mwenyezi Mungu akapindua vile vitimbwi vyao, na Mwenyezi Mungu ni mbora wa wenye kupindua vitimbwi. Tutayatamka pia maneno haya mara 313. Lakini pia tutasema faghulibu hunalika wanqalabu saghirin mara 313. Wakashindwa huko na wakageuka hali ya kuwa ni wenye kudhalilika. Ni pale Firauni alipowakusanya wachawi kwa ajili ya kushindana na Nabiyullahi Musa alayhi salam. Nabiyullahi Musa alipotupa fimbo, ile fimbo ilibadilika likawa joka kubwa, likameza wale nyoka wadogo wadogo wa wachawi. Sasa Allah anasema faghulibu hunalika, wakashindwa huko, wanqalabu saghirin, na wakageuka hali ya kuwa ni wenye kufedheheka. Maneno haya tutayatamka mara 313 tukimuomba Allah atuondolee mashakili yanayosababishwa na uchawi kwenye miili yetu, kwenye biashara zetu, kwenye milango yetu ya mali, kwenye ndoa zetu na kadhalika. Lakini pia tutaisoma aya ya 17 iliyoko katika Suratul Anfal, falam taqtuluhum walakinna Allaha qatalahum wama ramaita idh ramaita walakinna Allaha rama. Tutayarudia rudia maneno haya mara 313. Tunatawasali kwa Mwenyezi Mungu kwa aya hii ili atupe ushindi kama alivyowapa ushindi wale waliopigana vita vya Badri. Lakini pia tutasoma aya hii, walaqad nasarakumullahu bibadrin wa antum adhillatun fattaqullaha la'allakum tashkurun idh taqulu lilmu'minin alan yakfiyakum an yumiddakum rabbukum bi thalathatin alafi min almalaikati munzalin ala in tasbiru wa tattaqu wa ya'tikum min fawrihim hadha yumdidukum rabbukum bi khamsati alafi min almalaikati musawwimin. Aya hii pia tutairudia mara 313. Kisha tutasema astaghfirullah alazim, astaghfirullah alazim mara 313. Kisha tutamtakia rehma Mtume sallallahu alaihi wasallam mara 313. Kila mmoja hapo alipo nadhani anajiuliza hayo maneno kuna wengine wataweza kuyatamka. Tunajua wapo Waislamu ambao hawakupita madrasa, hawawezi kuyatamka maneno haya. Kuna baadhi wanaweza na kuna baadhi hawawezi, na kuna baadhi wanayaweza na kuna baadhi hawayawezi. Tunalijua hilo. Kwa mfano ile la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wengi Waislamu wanaweza. Subhanallah walhamdulillah ni maneno ambayo yanazungumzwa sana msikitini. Wengi Waislamu wanayaweza haya. Lakini kuna wengine hawezi kuyatamka haya. Lakini wapo ambao si Waislamu pia. Sasa hao watawakilishwa na mashehe. Hapa mbele safu itakuwa imejaa ya mashehe. Kwa hiyo wakati tunaendelea, we huwezi kuyatamka hayo, utakuwa unaweka nia. E Mwenyezi Mungu, kwa baraka ya aya hizo au kwa baraka ya maneno hayo, na kuomba e Mwenyezi Mungu nitakabalie dua yangu ya leo. Kwa mambo ni mepesi sana, Mwenyezi Mungu anajua nia yako. Na kwa uzuri Mwenyezi Mungu anaamiliana na waja wake kulingana na nia zao.
Unaweza ukalikusudia jambo kulifanya na usilifanye, lakini kulingana na nia yako Mwenyezi Mungu anakuandikia kuwa umelifanya. Kwa hiyo msiogope wale ambao mtashindwa kuyazungumza maneno haya. Lakini kwa wale ambao mnaweza kuyazungumza au mtaweza, ni vyema ufanye dhikri kwa ulimi. Kisha tukishamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam mara 313, na hii mara 313 ndio idadi ya wale waliopigana vita vya Badri. Yaani maswahaba waliopigana vita vya Badri walikuwa 313. Na kuna baadhi ya wanawachuoni wanasema ndio adadul mursalin, idadi ya wale mitume mursalin waliotumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala walikuwa 313. Lakini kuna baadhi ya wanawazuoni wanasema Nabiullahi Daudi alipokwenda kupigana na yule mfalme muovu alishirikiana na wafuasi 313. Kwa hiyo kuna siri kubwa kwenye idadi hii 313, ndio maana unaona haya maneno tunayatamka mara 313. Baada ya kuwa tumemaliza hapo, ndio tunaanza sasa kusoma Ahlul Badri yenyewe. Hivi mnajua Ahlul Badri ni kitu gani sasa? Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujibu dua zetu kwa mapenzi tulionayo, kwa kuutambua mchango wa wale maswahaba waliopigana vita vya Badri. Sasa tunamwambia Allah, ikiwa kutambua mchango huo kwa maswahaba wa Mtume, kutambua thamani yao hao maswahaba wa Mtume, ikiwa ni katika matendo mema, basi Mwenyezi Mungu tunakuomba utujibu dua yetu. Kuna baadhi ya watu wanadhani tunawaomba wale waliokufa kwenye vita vya Badri. Hata kitabu chenyewe cha Asma'u Ahli al-Badri kinakataa, hakiko hivyo. Kwa sababu cha kwanza tunaanza kumuomba Allah kupitia al-asharatul mubasharuna bil janna, wale maswahaba 10 waliobashiriwa pepo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wa kwanza wao ni Sayyidul Akbar, bwana mkubwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndiye tutakayeanza kumtaja. Allahumma inna nas'aluka bi sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallama al-muhajiri. E Mwenyezi Mungu, hakika sisi tunakuomba. Hapo haombwi kiumbe mwingine, anaombwa Allah. E Mwenyezi Mungu, hakika sisi tunakuomba kwa mapenzi tulionayo na kujua kwetu thamani ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utujibu. Kisha ndio watatajwa kina Abi Bakar, Allahumma inna nas'aluka bi sayyidina Abi Bakar Siddiqi radhiyallahu anhu, Allahumma inna nas'aluka bi sayyidina Umar ibn al-Khattab al-Muhajiri radhiyallahu anhu, Allahumma inna nas'aluka bi sayyidina Uthman ibn Affan al-Muhajiri radhiyallahu anhu, Allahumma inna nas'aluka bi sayyidina Ali ibn Abi Talib karramallahu wajha. Watatajwa wale al-asharatu al-mubasharuna bil janna, na sisi tutakuwa tukiwatakia radhi. Haimaanishi tunawaomba wao, anayeombwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha baada ya hapo, kitabu hiki cha Ahlul Badri kimepangwa milango 30 kulingana na alfabeti, kuanzia alifu mpaka ye, zile herufi 30 ndivyo kilivyopangwa kitabu hiki. Kwa tutaanza harful alifu, wa awwaluhum al-Akhnas ibn Hubayb al-Muhajiri. Wa kwanza sahaba tutakayeanza kumtaja ni huyu al-Akhnas ibn Hubayb al-Muhajiri. Tutasema Allahumma inna nas'aluka bi sayyidina al-Akhnas ibn Hubayb al-Muhajiri. Kisha tutawataja na wale wenzake. Tukishafika mwisho tutasema Fatiha. Kisha tutahama herufi ya alifu, tutakwenda herufi ya B. Katika herufi ya B, wa kwanza kutajwa atakuwa ni Bilali ibn Rabahi radhiyallahu ta'ala anhu. Tutasema Allahumma inna nas'aluka bi sayyidina Bilali ibn Rabahi al-Muhajiri radhiyallahu anhu. Tukimaliza ule mlango wa B, hapa watachinjwa wanyama hawa wawili. Atachinjwa bakara. Bakara ni ng'ombe jike, atachinjwa.
Lakini pia atachinjwa batatun, bata, kwa sababu tumefika kwenye herufi ya B na ng'ombe anaitwa bakara, anaanza kwa herufi ya B. Bata anaitwa bata kwa herufi ya B. Na hapo kila mmoja atapewa ruhusa amwambie Mwenyezi Mungu, e Mwenyezi Mungu, vijaalie vichinjo hivyo iwe ni fidia ya matatizo nilionayo, na uniondoshee maradhi, niondoshee nuksi, niondoshee mashetani. Utataja lile ambalo unataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuondoshee. Na wale wanyama tutawachinja taqarruban ila Allah, kwa lengo la kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wakati ule wanyama wanachinjwa na nyinyi mnaweka nia, pana maneno lazima yazungumzwe, na haya maneno mahalu nia, ni mahala pa nia. Tutamwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma a'til makanahum wa zilzil arkanahum, ewe Mwenyezi Mungu ziharibu sehemu zao, zitikise nguzo zao. Wahlikuhum ya muhlika dhalimin, tunakuomba uwaangamize ewe mwenye kuwaangamiza madhalimu. Wa ya mubida albasiqin, na ewe mwenye kuwaangamiza watu wenye kibri. Wa ya mubida al-a'da, na ewe mwenye kuwaangamiza maadui. Wa ya muhlika al-a'da, Allahumma, e Mwenyezi Mungu, ijma'a sigharahum wa kibarahum, tunakuomba uwakusanye wadogo zao na wakubwa zao, wa inathahum wa dhukurahum, na wanawake zao na wanaume zao, wa ahrarahum wa abidahum, na waungwana wao na watumwa wao, uwakusanye, wahlikuhum, na uwaangamize. Ya muhlika qauma Nuh, ewe uliyewaangamiza watu wa Nuhu na watu wa Luti. Wa kama ahlakta Firauna wa qaumahu, na kama ulivyomwangamiza Firauni na watu wake. Wa jamia a'da Allah, na kama ulivyowaangamiza maadui wote wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata la yarqudun, mpaka wasiweze kulala, wala yaqumun, wala wasiweze kusimama, wala yashrabun, wala wasiweze kunywa, wala yaakulun, wala wasiweze kula, wala yamshuna fi nahar wala fi layl, wala wasiweze kutembea usiku wala mchana. Ndio maana tukasema sehemu yetu ya kwanza ya Ahli al-Badri itakuwa ni kuangamiza uadui. Haya maneno yatasemwa baada ya kuwa amechinjwa bata na baada ya kuwa amechinjwa ng'ombe. Kisha tutasoma Ahlul Badri kuanzia herufi ya T, tutakwenda mpaka katika herufi ya He. Tukishafika katika herufi ya He, pale atachinjwa njiwa, kwa sababu njiwa kwa lugha ya Kiarabu anaitwa hamama. Wakati anachinjwa, wewe utaweka nia: E Mwenyezi Mungu, nakuomba jaalia kichinjo hiki iwe ni fidia kwangu mimi kutokana na matatizo nilionayo, lakini uniondoshee maradhi yangu, niondoshee matatizo yangu. Utataja lile unalotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala kuondoshee. Na hapo yatazungumzwa maneno haya: Allahumma, e Mwenyezi Mungu, inna a'daana dhalamuna, hakika maadui zetu wametudhulumu, wa adhauna, na wametuudhi, wala yashhadu bidhalika ghairuka, na hakuna mwenye kuyashuhudia hayo zaidi yako wewe. Allahumma innaka malikuhum, e Mwenyezi Mungu, wewe ndiye mwenye kuwamiliki. Fahlikuhum, tunakuomba uwaangamize. Wasarbiluhum sirbala alhawami, na wavishe suruali ya matatizo. Wakamisuhum qamisa rada, na uwavishe kanzu ya maangamizi. Allahumma ksifuhum, Allahumma ksifuhum, Allahumma ksifuhum. E Mwenyezi Mungu, tunakuomba uwavunje. E Mwenyezi Mungu, tunakuomba uwavunje. E Mwenyezi Mungu, tunakuomba uwavunje. Ndio maana nikakuelezeni hapo mwanzo, Ahlul Badri ya awamu hii sio kama ile mlioizoea. Fuatilia Ahlul Badri zote zilizotangulia kusomwa, Muundo wake si kama huu. Huu umekwenda mno, na mimi nataraji kila atakayeshiriki kwa dhati ya moyo anakwenda kufanikiwa. Tusemeni inshallah. Tusemeni tena inshallah. Lakini pia tutasoma Ahlul-Badri tukifika katika herufi ya dali pale atachinjwa jogoo, kwa sababu jogoo kwa lugha ya Kiarabu anaitwa diku. Wakati anachinjwa, wewe utaweka nia, Mwenyezi Mungu nakuomba jaalia kichinjo hicho iwe ni fidia juu ya matatizo nilionayo, niponye maradhi yangu, niondoshee kadha wa kadha. Utataja lile unalotaka Allah kuondoshee. Kisha baada ya hapo sasa yatatamkwa maneno haya: Ta'alaita ya man qasamta aljababirata walmutakabbirin, umetukuka e Mwenyezi Mungu, wewe ndiye mwenye kuwaangamiza watu wenye vibri, watu wenye kujikuza. Na siku zote wachawi wana viburi sana, wachawi wanajikweza sana, mashetani wana kibri. Sasa hapa unamwambia Allah, ya man ta'alaita, unamwambia ta'alaita ya man qasamta aljababirata walmutakabbirin, umetukuka Mwenyezi Mungu, wewe ndiye mwenye uwezo wa kuwavunja watu wenye kibri, watu wenye kujikweza. Waqata'ta dara alfara'ina walmustahzi'in, na wewe ndiye uliyezikata zile nyumba za mafirauni na wale wenye kucheza sherehe. Wadarabta dhullata ala tughati walmutamarridin, na wewe ndiye uliyepiga udhalili kwa watu waovu na watu wenye kupituka mipaka. Ma asraa nuzuli batshika shadidi, uharaka ulioje wa kuteremsha kwako vitimbwi vikali. Wama asraa hulula qahrika almajid, na uharaka ulioje wa kuteremsha makemeo yako yaliyokuwa makubwa. Bikulli jabbarin anidi, kwa kila jabari aliyemkaidi, wa shaitani maridi, na shaitani aliyeasi amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bagha ala alibadi, shetani aliyefanya ufedhuli kwa waja. Watagha fil biladi, na akafanya fujo katika miji. Wasaa fiha bil fasadi, na akaeneza ndani yake uharibifu. Allahumma, e Mwenyezi Mungu, bika nastaghithu lita'dhudana, tunaomba uokovu kwako wewe ili upate kutuunga mkono. Wa ilaika nashtaki mimman dhalamana, na kwako wewe tunamshtaki aliyetudhulumu. Wa nas'aluka maulana an tansurana ala man harabana, na tunakuomba Mola wetu utunusuru juu ya yule anayetupiga vita. Wa antahdhula a'daana, na tunakuomba uwabwage uwatelekeze maadui zetu. Watahzimahum aina majtamau, na uwasambaratishe mahala popote wanapokusanyika. Wa antal'anahum, na uwalaani. Wa antafudhihahum, na uwafedheheshe. Wa antaj'alahum ila dhulmati ya'mahun, na uwafanye wakiwa kwenye kiza wanatangatanga. Maneno mazito kabisa haya. Ukikaa ukatulia, ukauhudhurisha moyo wako, ukawa na imani na yakini, wallahi haichukui muda, adui yako utamuona anadhalilika. Na we mwenyewe ukijikagua kwenye mambo yako utaona yanabadilika kabisa. Lengo ni kwamba umwelekee Allah subhanahu wa ta'ala ukiwa na imani, ukiwa na yakini, kwa sababu dua hii haina mchezo, inakwenda kufanya kweli biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini tutasoma mpaka tutakapofika katika harful ghaini. Tutakapofika harful ghaini, hapo atachinjwa kondoo pamoja na mbuzi, kwa sababu alghanam ni kondoo au mbuzi, watachinjwa wanyama wawili hao. Wakati wanachinjwa pia pana maneno ambayo yatasemwa wakati watu wananuia. Allahumma ij'al al-aghlala fi a'naqi, Mwenyezi Mungu tunakuomba jaalia minyororo kwenye mashingo yao. Wa'akis aqwalahum, zigeuze kauli zao. Utajikuta hata kama mtu unashindana naye kesi mahakamani, yani kauli zinabadilika. Alikuwa anasema sijaiba, anasema nimeiba, anakiri mahakamani.
Ndio kwa sababu hizi alikuwa anakataa, sija kudhulumu, anasema kweli ni haki yake, nimemdhulumu. Kwa hiyo akishachinjwa wale kondoo na mbuzi, maneno haya yatasomwa: Allahumma ij'al al-aghlala fi a'naqi, e Mwenyezi Mungu weka minyororo kwenye mashingo yao. Waakis aqwalahum, zigeuze kauli zao. Kai la yahtadun, wasipate kufahamu, wasipate kuongoka, wasipate kuelewa. Wanakis arwahahum, zipindue roho zao. Kai la yashhadun, wakati wa kufa wasitoe shahada, kwa sababu Ahlul-Badri inaweza ikamuua pia adui. Kwa hiyo inapomuua adui, ile roho yake inapinduliwa. Hata kama alikuwa ni mtu wa kushahidilia, anaweza asishahidilie, akanyimwa ile kauli thabiti wakati wa kufa. Wa ablis nufusahum, zitie uibilisi nafsi zao. Kaila yaqdirun, wasiweze kufanya lolote katika mambo ya kheri. Wasmim adhanahum, tia uziwi kwenye masikio yao. Kaila yasmaun, ili wasisikie. Wa atmis ala a'yunihim kaila yubsirun, tia upofu kwenye macho yao ili wasione. Wahtimu ala afwahihim kaila yantiqun, funga midomo yao wasipate kuzungumza. Ya dhal quwwati almatin wa ya dhal batshi shadid. Na hii tumezungumza kwa mukhtasari tu. Narudia tena kusema kawaida yetu sisi kwanza tuwaeleweshe watu kile kinachokwenda kufanyika, ili wasije wakajenga dhana ya kwamba huo unaokwenda kufanyika ni utapeli. Sasa huu unaweza ukawa ni utapeli, nyinyi wenyewe semeni, huu unaweza ukawa ni utapeli. Na ndio maana leo tunazungumza na maneno haya yanachukuliwa kwenye video na yatakwenda kurushwa YouTube, yani dunia nzima inayatazama haya. Kama kuna mtu anaweza kuleta comment kwamba bana huo ni utapeli, na sisi tuko tayari kumjibu na dunia yote ikishuhudia majibu yetu. Kwa hiyo hatutanii, tunakwenda kufanya kweli, kuangamiza uadui ulioko kwenye miili yenu, kwenye majumba yenu, kwenye maeneo yenu ya biashara, kwenye maeneo yenu ya kazi, kwenye mashamba yenu. Lakini tunalipa kisasi. Tizameni maneno ya kulipa kisasi haya, kwa sababu walipotufanyia uadui walifanya zaidi ya haya mnayoyasikia. Lakini pia tunaenda kutengeneza ngome madhubuti, kinga. Na wala usiseme mbona mwaka jana nilifanya kinga. Mchawi anapoamua kukuroga hasemi huyu nimemroga sana, hebu ngoja nimpunguzie, hasemi hivyo. Wewe huyo huyo unaweza ukatiwa maradhi, huyo huyo umetiwa nuksi, huyo umepigwa vifundo, huyo umechafuliwa nyota, huyo umeondolewa mvuto, wewe mtu mmoja tu. Alafu leo unasema mbona mwaka jana mimi nihudhuria Ahlul-Badri. Na akikuroga na kufunga mafundo hata 100. Leo unazo Ahlul-Badri 2 3, unasema nishafanya sana. Maadhali ina masharti nafuu. Jiunge Ahlul Badri kwa mtu mmoja kama hii, umehurumiwa sana, unaambiwa toa milioni 1. Lakini leo unapata ule unafuu kwa sababu tunashiriki wengi, yale makali kidogo yanafanya nini? Yanapungua. Kwa inshallah, baada ya kuyasema haya leo tutatoa dawa ya bure, lakini pia kuna kombe hapa kwa ajili ya kubatilisha uchawi, kuondosha nuksi, kufungua mafundo ya kichawi. Kombe safi hili unaweza ukalitumia hata kunywa, utalipata kwa shilingi 1000. Lakini baada ya dua kuna dawa ya bure hapo kwa ajili ya kutoa sumu kwenye mwili, kisha mtakwenda kupanga foleni kila mmoja ili aweze kupata dawa hiyo. Kwa hiyo nawakaribisha watu waje kupata kombe hili, lakini baada ya dua pia watu wajiandikishe. Kadi zimebaki chache sana na chupa zimebaki chache sana. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.